Karibu alafu subscribe kama bado, lakini kama tayari pia endelea kuwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wengine wa taarifa mbalimbali zinazoweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbukwe kuwa Young Africans kabla ya kuondolewa kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndio walikuwa wawakilishi pekee kunako klabu bingwa barani Afrika baada ya Simba kuweza kuondolewa na UD Songo, lakini pia Young Africans wameondolewa rasmi kunako mashindano hayo ya klabu bingwa dhidi ya Zesco United kule Zambia baada ya Makame Abdul Aziz kuweza kujifunga kimakosa wakati akijitahidi kila linalowezekana kuweza kuiokoa timu yake, lakini yote kwa yote dakika 90 zinakamilika, Zesco 2 Young Africans 1, na wanafanikiwa kutinga kunako hatua nyingine, aggregate ikisoma 3-2. Na sasa baada ya ofisa habari wa Young Africans kutoa kauli mbalimbali kuhusiana na ambaye amekwisha kuendelea, lakini pia kumekuwa na kasumba kunako akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini akaunti kubwa ya msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Haji Sunday Manara, ambako kumekuwepo na maneno mbalimbali ambayo amekuwa akiandika baada ya mchezo huu kuweza kumalizika na Young Africans kuweza kuondolewa kunako mchezo huo, ambako amekuwa akiwatania huku na kule, akiweka baadhi ya vichekesho mbalimbali, vidude mbalimbali, vipicha vya hapa na pale, akionyesha kwa kiasi gani walivyoshindwa kuigeuza meza ama wanasema wenyewe kupindua meza, baada ya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuendelea kuwatania Young Africans baada ya kupoteza katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zesco United. Mkurugenzi wa bodi ya Simba Manara lakini pia Mo Dewji amemtaka Haji Sunday Manara kuacha kuwatania Young Africans na kutanguliza uzalendo. Ameandika hivi, Manara mwenyewe aliposti na kuandika, pumbavu, niacheni Instagram kwa sasa nao leo. Akakomenti Mohamed Dewji kama ambavyo naona kwenye picha, watani wetu tunaomba kabisa. Lakini anaambia kaka, na kuomba usiwaombee mabaya watani wetu, naomba tutangulize uzalendo. Mtu mmoja aitwaye Alex akasema uzalendo mwisho, ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia mwingine akamjibu Mohamed Dewji akamjibu akamwambia, ikitokea mtu kakufanyia vibaya wewe usimlipishe, Mungu atakujalia. Hiyo ni moja kati pia ya comment ambayo imejibiwa na Mohamed Dewji, ambako ni mwenyekiti wa bodi, lakini pia akiwa ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambako uwanja wa kule Bunju unajengwa ukiwa ni chini yake, lakini pia kila kitu akiwa anahakikisha kinakaa sawa na kwenda kutazama kuona ni kwa namna gani ambako wakandarasi, lakini pia walipewa jukumu hilo la kuendeleza na kuhakikisha uwanja huo unakaa vizuri na mengine mbalimbali, basi kazi inakwenda vizuri, na ameonekana kuridhishwa na kazi hiyo, na alipopewa tarehe ya kwamba huenda Oktoba masuala yakakaa sawa, Mohamed Dewji ametumia akaunti yake ya Instagram baada ya mchezo huo kuweza kukamilika, Zesco United dhidi ya Young Africans, kuweza kumkataza Mohamed Dewji kuhusu kuandika ama kuwatania watani zao wa jadi, nazungumzia Young Africans, kutokana na matokeo aliyopata kwa kuandika kwamba kaka, na kuomba usiombe mabaya watani wetu, naomba tutangulize uzalendo, ikiwa ni moja kati ya message ambayo wadau mbalimbali walitamani kufahamu kuhusiana na kile alichokisema Mohamed Dewji, lakini pia kwa namna alivyokuwa akionyesha Haji Sunday Manara kwa kuondoa uzalendo pembeni, lakini pia kuposti baadhi ya maneno mbalimbali ambayo ningetamani kama nikusomee kidogo kuhusiana na kile ambacho alikiandika Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ambaye baba yake ni shabiki lialia wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye alifanya vizuri sana misimu kadhaa ya zamani, kipindi hicho akiwa na nguvu mzee wetu Kompyuta Manara. Panaweka mazingira sawa kuweza kusomea kile alichokiandika Haji Sunday Manara kwenye jumbe zake mbalimbali baada ya Young Africans kushindwa kupindua meza kule Zambia mbele ya Zesco United, ambako alicheza nao kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, ambako pia wakashindwa kumudu matokeo baada ya kuruhusu bao dakika za mwishoni na kuondoka akiwa suluhu, kitu kilichowatesa inawezekana kunako mchezo huo uliochezwa huko Zambia. Ameweka Manara picha hii akisema kwamba baada ya kuvitapanya vyeo na kuamua kuvigawa Kama njugu mbutembute. Leo wameongeza ofisa mfugo lishe atakayesimamia mifugo ya vyura konokono pale Jangwani, na pia upatikanaji wa matikiti bora atakapopenda kula ama kule bingwa. Afisa huyu anayeitwa Hanju Hanju Chenjewa atafanya kazi ya maafisa watakaotangazwa hivi karibuni. Hongera Mr. Nganju Nganju, jukumu zito ulilopewa. Lakini pia baada ya matokeo, Haji Sunday Manara alirudia maneno yake na kauli yake ambayo alitaja ama akiposti kipande hicho cha video ambayo alitaja kwamba endapo kama angefungwa angewagaia milioni 1 watangazaji wa kipindi cha Azam waliokuwa wakimhoji kwa siku hiyo. Ameweka picha ikionekana meza zilizopanganyika huku na kule na picha yake ikionekana. Amesema inaitwa shoka moja mbuyu chini, yani shoka moja mbuyu chini, meza chali, mpindwaji kajifia kifo maarufu zaidi, kifo cha mende. Lakini nyingine ikionekana kuna maoni ya wadau mbalimbali. Huyu ni Real Boy Eva ambao ameandika mapinduzi ya Zanzibar pekee ndo ya mwisho kufanikiwa. Maoni ya wadau wetu wa soka haya, ambako nyingine akaweka kivideo cha Bikidude akiimba nyimbo moja ambayo ni Muhogo ja Ng'ombe, ambako hapo ulipo mwana Simba akiandika hivyo. Haji Sunday Manara anasema nesa nesa kidogo kwa hisani ya Muhogo wa Jang'ombe. Nikwambie karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu uweze kutufuatilia, lakini pia kesho na subscribe na uweze kupokea taarifa zingine mbalimbali. Kesho na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, lakini pia hakikisha unakuwa sehemu nzuri na familia kubwa ya Dream Online TV na uache maoni yako kwenye taarifa hizi za kwetu zote mbalimbali, bila kusahau kusubscribe. Mimi ni Kevin Novat kupitia hapa Dream Online TV. Kumbuka ni wakati sahihi na salama wa kupokea taarifa zetu hizi zote mbalimbali.